Pressure, wasalimia kwenu, roho ya pressure hiyo hiyo.
From beginning and until the end, you are my God. You are my God. From the night time and until it's done, you are my God. Oh, you are my God.
Amen. Amen. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unajisikiaje?
Najisikia tofauti na nilivyokuja.
Ilikuwa shida ilikuwa nini?
Nilikuwa safari zaidi ya mwezi mmoja. Nimefika Mwanza ilikuwa Jumanne alfajiri. Ile nimelala ile usiku kuamkia Jumatano. Nikasikia nashindwa kupumua, pumzi nakata.
Usiku.
Usiku saa 8. Nikijaribu kuinuka nikae inashindikana. Lakini usiku saa 9 nikaota ndoto eti kuna mkono wa mwanaume umepita kwenye dirisha. Ukaniamsha, amka usali, unatakiwa kufa. Amka usali haraka sana, unatakiwa kufa, ndio maana unakosa pumzi. Nikashtuka. Ile ndoto ikaniogopesha. Nikasali, nikalala tena. Nashtuka tena ni alfajiri saa 11, kifua kimenibana, siwezi kuongea, siwezi kujisogeza. Yaani kwa lolote lile siwezi. Nikavumilia. Alhamisi tena kuamkia Ijumaa nimelala usiku, ile hali kanitokea. Lakini nikasikia kabisa masikioni roho inaniambia, kuna mtu alikuja akaniambia, hivi wewe unasali kwa Apostle Maziwa? Kwa nini unaruhusu huyu mtu akuchezee kiasi hiki? Ukichelewa utakufa, huna siku nyingi.
Huyo mtu anakuambia?
Ananiambia. Alikuja kwa umbile la mwanaume. Ndo hali iliyonitokea toka kipindi hicho, kifua kinanisumbua, kinanisumbua, kinanisumbua. Toka nimekuja hata kazi nimeshindwa kufanya.
Kwa sababu ya kifua.
Kwa sababu ya kifua.
Walitaka kutengenezea korona. Ungepelekwa pale unakosa hewa, huyo huyo makamasi kuisha. Umefunguliwa?
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo.